Mimi nilimroga Ezekiel kupenda kwangu mwenyewe, na nilitangaza kwamba namroga ili kama anakinga ajikinge, na kujikinga. Kwa hivyo alishindwa kwenye hii battle. Na angelikuwa naomba Mungu kweli, asingekuwa amefikishwa hapo mahali amefika.
Kuna jambo
Mungu yupi anayeomba yeye huyu? Nilitaka kupruvia Wakenya kwamba huyu haombi Mungu, huyu ni wetu. Kula kitu kitamu kama kumtorment kwanza, kumvuruga kwanza, nimbakishe bila 1 GB, Nimbakishe hiyo 1 GB. Yaani ikiwezekana, hata ikiwezekana tunaweza mpatia dawa ile ugonjwa wako nayo ili asikufe mapema, aone vile tunamvuruga.
Yeah, my name is Official Flexis. On behalf of Official Flexis team, we are here with Pashwa TV. If it's your first time watching this video, make sure you subscribe to Pashwa TV and also subscribe to this channel called Official Flexis. Yeah.
Leo tuko na mgeni hapa na si mgeni sana kwa sababu ashaonekana hapa mara hata si moja.
Yeah.
Yeah, so leo tumekuja tu kufuatilia historia ya Pastor Ezekiel inaendelea namna gani, kwa sababu kuna prophecies mingi sana ambazo huyu mgeni wetu alikuwa ameongelea na huenda ni kama yale mambo ambayo alikuwa anazungumza kuhusu yanatimika.
Yeah.
So ndio maana tumekuja tu hapa tufuatilie tuone iko namna gani. So karibu sana kwenye show.
Asante.
Na kabla tu aanze ni kuwa some of the prophecies he made was October, I mean November 4th, alikuwa amesema after Eid kuna kitu kibaya kitahapenia Ezekiel. And from that after Eid wenyewe tuliona alihusishwa na kesi za Shakahola. Then after there we've been seeing na hata followers wa Ezekiel kana testify kuwa mambo mengi yenye Ezekiel amepanga kuanzia hiyo siku hayajakuwa yakienda sawa. And also the other day tumeona the registrar of the societies wamefunga kanisa ya Ezekiel. Hiyo tu ni kwa sababu ya ule mtu mwenye hajajua hii story tumekuwa tukifuatilia tangu lini, tumekupea briefing ya mambo ambayo yamekuwa yakifanyika. So karibu daktari.
Asante.
Yeah. So daktari, after all this, wewe mwenyewe unajihisi vipi? Sababu these were things you predicted, you prophesied, and somehow, or just let's say they have come to pass through.
Mimi kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha na kunipatia ushindi ambao umeonekana kote kote kimataifa. Nimepokea simu nyingi sana kutoka kwa nje na ndani ya nchi ya kunipongeza. Haikuwa battle rahisi. Haikuwa battle rahisi, ilikuwa ni battle moja ngumu sana.
Yeah.
Na si kitu cha kwamba kujigamba nacho, ni kwamba tu kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniumba na kwamba yale niliyotabiri yamekuwa. Ndio.
Sasa tutarajie yapi sasa?
Sasa hivi wameenda mahakamani na kwa uhakika ni kwamba watashindwa. Na watajaribu kutumia hongo, lakini vile vile watashindwa. Na mimi jambo nilisema zamani kwamba Ezekiel yeye anataka kutoroka. Ukiangalia video moja nilio ya nyoka, hiyo video nilisema kabisa kwamba Ezekiel anapanga kufungua kanisa nje ya nchi. Kwa hiyo mwelekeo ni huo, na nikasema kwamba bado mimi niko naye, kwamba hata akienda nje ya nchi bado mimi nitamkamua. Nilisema kwamba mimi nitampata tu, maana hii downfall yake ni ya kwanza. Na sasa hivi naona kabisa kwenye ile video ya ambayo ulikuja hapa nikachukua, ukachukua video hiyo, wali comment sana matusi sana wanafunzi wafuasi wa Ezekiel. Nikashindwa kwamba hawa ni ulokole gani ambao wanautumia. Yaani kwamba ni utakatifu gani walionao. Kwamba nimesema jambo alafu wao wanaongea matusi, alafu tena wanasema kwamba Ezekiel ni mtu wa Mungu. Mimi nikawaambia basi sitawajibu, lakini sitaongea, lakini tuangalie majibu. Kwa maana nafikiri ni kitabu chenu cha Biblia kinachosema kwamba better is the end of the matter than the beginning thereof.
Yeah.
Kwenye kitabu cha Psalms hapo. Kwa hivyo ubora ni mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hivyo mwisho mimi nimeonekana mkweli kulingana na kwamba nimesema kwamba nitampiga na nimempiga na nimemweka chini. Kwa sababu yeye tapeli, anauza mafuta, maji na vitambaa. Akiviuza vile vitambaa na maji anachukua nyota za watu, badala asaidie watu society yake, yeye ana destroy society yake. Ndio maana mtu kama mimi sasa nikaamka nikamsimamisha.
As the society, because katika society hii ndio future ya Kenya.
Leo hivi nimekuwa kule Mavueni pale karibu na lile kanisa kwenye ile center na nikashuhudia kwamba mimi nilikuwa mmoja wa wanamedia na yule lawyer alisema kwamba anataka tu kuongea na ni kama kuna interview, anataka kuongea na media ambazo tajika zile NTV, K24 na Citizen, lakini wana media wengine kama sisi tukafukuzwa.
Ndio. Okay.
So labda comment yako ni ipi kwa hiyo?
Danson Omari na huyo mawakili wote wa jopo la Ezekiel ni watu ambao kwanza wako corrupt. Na hawawezi kuwaruhusu nyinyi media zingine kuwahoji kwa sababu kuna maswali ambayo mtawauliza na hawataki kuuliza maswali hayo. Wale hizo media zingine walizozitaja, kwa kweli huwa kuna venye huwa wanawaona nyuma ya pazia ili kurembesha maneno yao, ili habari zao zinapofika kwenye live TV zinaonekana kidogo kwamba wanaonewa, unaona, na serikali. Kwa hivyo ndio maana nyinyi mkabaniwa na hawawezi waruhusu, maanake wako na benefits fulani ambazo wanafuata. Kwa hivyo hao pia mawakili mimi siwaoni kama ni watu ambao wanatakia taifa hili jambo zuri, mwelekeo mzuri, si watu ambao kina Omari si watu ambao ni wana mwelekeo wa kusaidia taifa hili. Wao wana mwelekeo wa kutetea mhalifu, wa kutetea mtu ambaye ana nia ya kuipiga na chini hasa dini ya Wakristo. Maanake anachofanya Ezekiel sasa, anafanya watu wengi sasa hivi wanachukia dini ya Kikristo bila sababu. Kwa hivyo ni sawa wale yale aliyofanya, lakini anadhihirisha, kina Omari wanadhihirisha kabisa kwamba they are biased. There's some media that they want to attend to because there's how they know each other. But for the rest of you, you cannot access them, the information, because they don't want the information, because they're not sure of what you're going to publish. You understand? Yes. Kwa hivyo usiwashangae sana.
Yeah. Okay, there have been threats to these small medias kama sisi sasa. Wamekuwa pia waki to threaten, wanatuambia your channels will be shut down, you are airing false stories, and also wanatuambia prayers zao are to shut us down, to shut our mouths, na huenda hatima ya maisha yetu haitajulikana.
Wacha nikwambie, mimi nakwambia, mimi ndio Olonde wa Mungu. Hakuna Olonde mwingine Kenya hii ambaye ni mganga kama mimi. Nakwambia mimi, hii si channel ya Embarambamba aliyofunga. Unaona? Mimi ndio niliyesema kama ana chochote cha kufanya aniface mimi direct. Alijaribu kuroga mimi, alishindwa juzi juzi. Yes. Alijaribu kuroga mimi, in fact, baada ya wewe kunihoji tu, baada ya wewe kupublish tu the first day ile ninio, alisukuma kombora nikalipokea na nikalijibu na mbwembwe sana. Unaona? So I know what they are planning and they have been doing. They have been trying to see kitu, na waonya pia mimi ni kwamba msitumie video zake ambazo ziko registered kwa YouTube. Na YouTube pia imesema kwamba itafungia account zake. Kwa hivyo kila amefanyia Embarambamba hata yeye kitamkula tu hivi karibuni. Ni kwa sababu yeye ana influence mbaya. Na mimi sijataka kuandika barua. Nikisema naandika barua, mimi ni researcher bwana wa matters to do with aliens and I mean UFOs. I have a lot of influence when it comes to matters to and research matters to do with entities. Nikiandikia YouTube barua inafungwa kesho. Nini zake zote za Ezekiel zinafungwa kesho. Kwa hivyo yeye anawatishia kwamba maombi yake, yeye anachofanya ni kuwaroga. Ezekiel si mchawi tu. Nimwambia Ezekiel mchawi tu kama mimi, isipokuwa yeye wa level ya chini. Unaelewa? Hili nalisema, na kama yeye wao wanaona pengine wana ninio, naonea wasiwaface, wasiwaattack ninyi, wa attack mimi, na kama pia wanaona haitoshi waende mahakamani. Wakatengeneze ni twende mahakamani. Alafu tutakutana huko mahakamani. Because mwisho wa siku pia ni haki yake, kama anaona anaonewa aende mahakamani na civil, anisummon nikuje. I will appear in person, lakini asitishie media ndogo ndogo. Haya mambo lazima yaongelewe. Hata Mheshimiwa Rais mwenyewe anaongelewa kwenye media.
Anaongelewa, mbona haongei? Mbona hasemi? Yeye ana shida na hilo. Because mtu kuexpress option zake au opinion zake kwenye social media si jambo baya. Hata mimi kuna watu wameniongelea vibaya sana kwenye social media baada ya kuamua kumroga Ezekiel. Mimi nilimroga Ezekiel kupenda kwangu mwenyewe. Na nilitangaza kwamba namroga ili kama ana kinga ajikinge. Na kujikinga. Kwa hivyo alishindwa kwenye hii battle. Na angelikuwa naomba Mungu kweli, asingekuwa amefikishwa hapo mahali amefika.
Kuna jambo
Mungu yupi anayeomba yeye? Nilitaka kupruvia Wakenya kwamba huyu haombi Mungu. Huyu ni wetu. Naelewa?
Kuna jambo umetaja kwamba akipenda aende mahakamani. Lile swala ambalo watu watajiuliza, watu ambao wanatazama hii video, mbona huogopi kabisa?
Mimi chini ya jua hili jua, mimi sioni kitu kinachonitisha. Sioni. Hata mahakamani ni karibu. Maana hata ni, yani ile hata niweza hata dakika moja. Kwanza mahakamani nakienda na mijanika. Nitamkaanga asubuhi.
Hauogopi kuna lawyer wawili ba?
Wale maloya. Wale si maloya. Wale wanakula hela tu. Unaona? Wewe hujui maloya wewe? Niulize nikwambie, mimi nimesoma. Mawakili bana, sitaki kuanika. Sitaki tu kuanika, lakini wacha yeye haezi enda. Do you know why he won't go anywhere? He knows what I'm saying is true. Anajua anachosema mimi ni ukweli. Katika taifa hili la Kenya ni taifa ambalo limebarikiwa sana. Sawa? Ni taifa ambalo aliens ambao wanatua katika taifa hili hawajapatikana duniani kote. Kama umewahi sikia zile taarifa za aliens in America, from Mercury, from Mercury planet, so sorry, Mars planet. So aliens were Mars planet. They report directly to Kilifi County. There's somewhere. If someone wants to know, akuje tu aniulize, nitamwonyesha ni hapa. They come from all from high dimension to here. So Kenya is the most powerful country because of that. Angalia kitu kingine, utaona kwamba research ya wachawi duniani. Na unajua wachawi wanakupatia historia ya zamani na waganga. Inasema kwamba sanduku la agano lilizikwa Kenya. Ndio maana mapasta wengi duniani akitaka kufaulu mpaka apite Kenya, mpaka akuje Kenya. Hata wa Nigeria anakuja Kenya kwanza, kutoka Kenya unaona success imempata. Angalia Reinhard Bonnke and so many of them wamepita. So there's some power in this country ya Kenya. Na ile power ambayo iko Kenya, ile frequency ambayo iko Kenya kubwa ni ya creation. So wengi ambao wako Kenya were very careful na creating things via their vibrations. So anything you create it in Kenya, it can manifest so quickly than in other country. Unaelewa? Yes. Kwa hiyo Kenya si nchi ya kuchezea. Mtu kama Ezekiel hawezi kuja tu kwenye nchi, hawezi amka tu akaamua kupop up na uongo na alafu akaingiza wananchi kwenye maajabu kama haya, alafu akaanza kuibia watu tu pesa, akaanza kuwatapeli out of nowhere, alafu anasema atetewe kama nani? Tena sijamalizana naye. Mimi yule mtu nilikwambia nataka roho yake. Unasikia? Si nilikueleza? Nilikwambia nataka roho yake. When I get, nikipata roho yake mimi nitatulia. Sijatulia. Sijapumzika kabisa. Niko naye bamba to bamba. Sasa hii wacha afungue kanisa. I'm hitting his finances now. I'm attacking his finances. When I'm done with his finances, now I'll give directions on now what next steps. I remember last time I told you kwamba sisi tunaweza chukua hata mwaka mzima, lakini tunakula pole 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 pole. Nikwambia hii show nimemaliza. Hii file nishaiandika, nimemaliza, nimeiweka chini ya kapeti na pazia nyekundu ambayo haifunguliwi. If you can remember the previous video you did with me here. Sasa that is to tell you kwamba mambo yangu yako vizuri. Mimi natibu watu wakipona, lakini Ezekiel namroga asubuhi, mchana, jioni na usiku ndio sana.
Alisema kwenye video kwamba ati mimi nyoka wangu ana njaa anataka uji. One of the videos niliona anasema nyoka wangu ana njaa anataka uji. Sasa mimi nyoka wangu ana njaa anataka uji, yeye washirika wake wanataka nini? Washirika wake wanataka neno na hawawezi hubiriwa sasa.
Okay. Ukiongelea kuhusu Kenya being one of the best countries when it comes to matters of creation. We also had the president alikuwa anasifia Kenya kusema is the best country when it comes to creation. But it's believed that the spiritual father of Pastor Ezekiel went to Nigeria. Lakini wewe pia ukafichua ukasema si Nigeria, ni Congo. So huyu Ezekiel akirudi kwa ule mwanafunzi wako wa Congo, will he get some more powers ama bado utawa destroy tu vile vile?
Okay, what I have applied now, I have applied a high-powered gear of attack. My brothers, I've really nime apply power kubwa sana ya attack na hakuna vile ambavyo ataweza kusaidika. Haiwezekani. Ezekiel haiwezi saidika hata akienda kwa mwanafunzi wangu. You know, there's some things that we teach students and there's what we don't teach them. As a teacher, you have to put security. I cannot teach everybody everything. You see, there's some limits. I'll give them some part, 30%, atafute mwenyewe the other 40, the other 70. Umeona? Because huyu mwanafunzi akija spiritual battle, spiritual war, anaweza nishinda nikimfunza everything. Unaona?
Na kumaliza.
Na nimalize. So mimi kuna vitu nawafunza, kuna vitu siwafunzi. Kuna silaha nawapea, kuna silaha siwapei. So sasa ni kawaida yetu hiyo. Hata mimi nilipofunzwa nilifunzwa, hata aliyenifunza hakunipea yote. Unaona? Alinipea kiasi na akaniambia hiyo wengine jitafutie mwenyewe. Jitafutie mwenyewe. So Ezekiel hataenda kwa yule Mkongo namjua, haiwezi saidika. Haiwezi saidika kwa sababu akifika pale what that person can do, haiwezi pita, yani haiwezi pita zaidi ya ile yale ameshafanya. Because the worst they did is to attack me the other day spiritually. Walituma kombora and yani ilipokelewa na vijana wangu na nikapewa signal na nikasema jibu na ukajibiwa. Umeona? Alipojibiwa shangazi yake akafariki, mama bibi yake akafariki, and yani sio sakoli yao hapo walipata tabu sana. Umeona? Na mimi sitaki kumtoa hero yake mapema. Hapana, nataka kumtorment. Nilikwambia hakuna kitu kitamu kama kumtorment kwanza, kumvuruga kwanza, nimbakishe bila 1 GB, Nimbakishe hiyo 1 GB. Yaani ikiwezekana, hata ikiwezekana tunaweza mpatia dawa ile ugonjwa ako nayo ili asikufe mapema, aone vile tunamvuruga, tumrudishe zero. Vile vile aliweka mkataba na sisi akiwa hana, tunataka kumrudisha akiwa hivyo hivyo, ile mali ambayo si yake ni yetu irudi. Sasa nafikiri mnanielewa sasa. Yes, that is on the ground. Ile mali si yake. Ile mali amepata because of our influence and our power. So we have to take what belongs to us, then we destroy him.
Kuna swali labda mtu anaweza kuwa anajiuliza. Unajua kila ugomvi lazima una mwanzo. Huu ugomvi ulianzia wapi kati yako na Evangelist?
Ezekiel, unajua mambo mengi ambayo mimi nimeongea hapa, nafikiri nimesema kwamba ugomvi huu umeanzia wapi. Ugomvi huu ulianza kwanza alipoanza kuchukua Waislamu, akawa na wahonga waje wa give a false testimony. Na from there mimi jamii ya Kiislamu tulivyoona vile tukareact. Umeona? Tulivyo react tulimueleza as a person. Kumwambia usibrand Waislamu hapo. Alijibu matope. Umeona? Alipojibu matope sasa mimi nikakuwa faced sasa kwamba sasa huyu anakiuka katiba huyu.
Na is there a chance kwamba kuna kitu anaweza fanya alafu mambo yarudi sawa sawa?
A chance ya yeye
Ama asamehewe pia?
Kusamehewa, shida ambayo iko ni kwamba inategemea na mimi. Mimi ndio controller wa hii attack.
Manake mimi tayari vikosi ninavyotumia ni wako kwa Mars. The aliens I used to fight, they are Mars, god of war. Unaona? Ikiwa mimi natumia entities wa god of war ambao ni wa vita, you don't expect me kuwa na roho nzuri. Kwanza mimi ndo nina roho mbaya ile, yani sijataka kuexplain. Mimi ndo nina roho chafu, siona naongea hapa, naongea ongea nikicheka. Yes. Na hiyo ni kwamba Ezekiel ni mtu mmoja, si ndio? Yeye tayari ameua watu wangapi kitambo afike hapa? Ameua wengi. Kulingana na mimi najua ameua wengi. Umeona? Roho yake moja ilikuwa itakuwa ina gharama gani? Sasa yake pia moja iende nao wafeel vile hizi family zingine wamefeel. Yes. Nobody is special. In fact, no, not like dying is an issue. It is getting to another dimension of life. Sawa? I want to take him to another dimension, but before we take him to another dimension, what does not belong to him, that belongs to us, we have to take it back. Or else we destroy it. Sawa? Yaani iwe Mavueni shamba ikosekane, iwe haiko. Hizo magari zake ziwe written off, arudi point one zero huko chini, ndio sasa we can let go. So there's no way Ezekiel will be assisted. He has to face his own music. No retreat, no surrender. I cannot retreat. I have no energy to do that. It is an oath that I've taken. So I have to bring him down. Come rain, come sunshine. And you have seen, all of you. He is now ashamed to even talk to the media. He's ashamed. Alisoma Jacaranda akanitusi mimi. Hey, hey, hey. Yaani nikasema huyu mtu aombe nisikasirike. Because I have the buttons in my bedroom. Nikifinya amki. Unasikia? Nikifinya amki, amki yule, hata wacha yeye, hata mwingine yoyote yule. Bora nitake tu kwamba usiamke, uamki. Utakaa kwa kitanda mpaka uingie kwa jeneza. Lakini nikamwangalia, aliongea Jacaranda akasema kwamba kuna mchawi kule Kilifi, anatisha ya nyoka. Nyoka yake, atasema nyoka yake ina nguvu, yeye ana nyoka, yeye pia ana nyoka. Nyoka amepewa na mkongo hapa, huyu mkongo huyu. Ni kijana wangu, nimemfunza mimi nahau, nimemfunza mimi falakia. Sawa? Nimemfunza mimi hapa, hakuna kitu anachojua. Maana sikumfunza kila kitu. Nimemfunza kidogo na mengine nikabana. Kwa sababu hali kama hii sasa. Hebu niambie, nilikuwa nimemfunza mwanafunzi vitu vingi. Huyu Ezekiel angebeba mgongoni huyu. Yaani angetawanya. Naelewa? Mchawi alikuweko hata wakati wa Yesu. Nataka nikwambie. Waganga walikuweko hata wakati wa mitume. Mtume Muhammad alivyorogwa saliaguliwa. Now you see? Kwa hivyo msidanganywe na doctrine za Ezekiel. Ezekiel anatupotosha jamii ya Kenya. Period.
Hii hatua ambayo serikali imechukua hivi juzi kuchukua kile cheti cha kanisa cha registration, eh? Hii hatua pia imefanyika kwa Mackenzie. So does it mean that wewe pia ndio unapiga Ezekiel nani Mackenzie vita?
Mackenzie anapigwa vita na makosa yake mwenyewe. Mimi nilikuwa nina haja na Ezekiel. Pastor Ezekiel Odero Omboko, kijana ya Homa Bay. Na mimi nimekuwa nikipiga vita yeye as a person. Sikuwa ninataka mtu mwingine yeyote yule duniani. Nilikuwa nataka yeye kama Ezekiel. Lakini huyu Mackenzie, I'm not even focused on his issues. The rest of the churches, I was not focused on their issues. I was focused on Ezekiel as a person. Do you know why? He has no skills of leadership. Hata akiongea. Well, you know when you went to school, unaweza sikia leader in the pulpit anaongea, ukaona huyu ana make sense.
Does religion come to divide people or to unite people? To unite people, isn't it? Sasa kama yeye anakuja anaambia mtu kwamba wewe huyu si bwanako, wewe hufai kuolewa na huyo mtu, toka kwa hiyo ndoa. Amekuja ndoa watu wangapi hapa Kenya? And because people are desperate, wanataka kusikia mtu wa Mungu, wanafanya nini? Wanafuata hivyo, wanaachana na bwana zao, nyumba zimevunjika. Is that what you call the man of God? I have crushed him and I'm not yet done with him. I will squeeze him until he sees fire. Yes. Na wale wafuasi wake ambao huwa wana comment comment ujinga, kwanza ninangoja wa comment saa hii. Wakicomment, see, they have their names on YouTube. They have their registered names. I will also deal with them one by one because I've noticed that Ezekiel is using people kunitusi kwa YouTube. Unaona? Because they know I'm saying I'm giving facts. So I'm very much waiting on that matter. Na ngoja nije nifanye nini, ni nami nipige tena. Nikiona mtu ana comment maajabu maajabu hapo kwa YouTube, I'm also coming for you. Labda wewe hujaregister hiyo simu yako na jina yako. Like kama you have your name, I research on it and get the number, the code number of the angelic number, the Kabbalah Zaraja number, and I will strike you. I have no mercy. That's me.
Okay, uliongeza gia wakati Ezekiel alipelekwa nini mahakamani na akaachiliwa afungue kanisa na aendelee na nini. You added an extra gear and that's why tunaona saa hizi kanisa imefungwa. Are you planning to add more fire on this person ama saa hizi sasa unatulia kidogo tena?
Hapana, sasa situlii, sasa ni battle, ni watu wa war zone, niko war. Hata nilikuwa nafanya safari nimeenda Tanzania, lakini sikutoka kwenda Tanzania, nimetuma my personal assistant na ameenda Tanzania. Mimi nimebaki hapa kwa kambi kwa sababu niko battle. In fact sasa siendi mbali mbali, niko hapa within kwa sababu nataka kupigana hii vita. Nataka kuongeza more fire. Kwa sababu bila kufanya hivyo wana mdomo sana. Unajua kuna kitu mimi naniudhi, eh? Hakika kabisa kama ingelikuwa si mdomo ya hawa watu hata nisingekuwa nimeongeza moto. Unaona? Lakini unakuta mtu anaongea ni kama anajua Ezekiel from the bedroom side. Nikawaambia wakati Ezekiel anaweka mkataba na sisi, hamukweko. You were not there. It was him alone and his soul. Not even his wife. It was him alone. Sawa? So why do you have to interfere on something you don't know? Ezekiel is a man of God, leave him alone. God will punish you. See, utarambwa wewe na Mungu. Sijui, those are the comments I have been hearing. And see, utarambwa wewe na Mungu. Sijui nini, utakufa, kufa wewe mchawi. So now, let me tell you. Sasa mchawi akifa, so akishakufa, ati okoka wewe badilika. Nani alikwambia nataka kwenda hiyo paradise unasema? Nani alikwambia nataka kwenda paradise? Who told you I want to go to paradise? What if I want to go to hell? What will you do? What if hell is my choice? What can you do? Yes, if it's my choice, utanifanya nini? Yes, let's be mature. Yes. Kila mtu ako katika nini kwamba anaweza amua. Hata mtoto wangu mwingine ananiambia mimi watu wanataka kuogelea, akasema mimi anaenda kujimwagia mchanga na akajimwagia mchanga mwili mzima. Nikamwambia ingia kwa maji, akasema hapana, mimi nimeamua tu kujichafua, niache vile nilivyo, ni uamuzi wangu. Unaelewa? Kama ni mimi nimeamua kuwa motoni, unanilazimisha niende kwenye paradiso kwa nini? Na it's my choice. Hell pia kuna watu wanasema darkness was there before. Sawa? Kwa hivyo msitutishe. Na Ezekiel bado tuko naye. Yes. Na niko naye hapa na hapa.
Wazungu wanasema kwamba an enemy of your enemy is your friend. Kuna huyu kijana ambaye anaitwa Big Boss anatoka Mombasa pia. Yeye pia ni kama ana msimamo kama wako.
Okay.
Akona yake anaongea kuhusu Ezekiel, anasema ule si man of God.
Yani nimeona.
Labda mnajuana.
Hapana, mimi huyo mtu mimi simjui. Mimi mtu nimemwona kwa social media na nimeona video yake nikaisikiliza. Kwa kweli mimi simjui kabisa, hatujawahi onana. Na hata yeye ukimuuliza na uhakika hanijui kabisa mimi. Mimi ndio ni kizalia cha hapa Kilifi, lakini simjui kwa kweli yule bwana. Sijawahi mjua, lakini na nilipoona video yake nilipenda aliyoongea, kwa maana aliongea ukweli.
Unajua mtu mkweli unamuona tu hata anapoongea. Physiognomically. Ukiangalia mtu katika physiognomy yake unaweza ukajua kwamba huyu mtu anaongea ukweli, anachoongea ni kweli kulingana na body language. Sawa? Hiyo inatakana wewe umesoma kidogo elimu ya juu kidogo. Utaelewa kwamba huyu mtu anachosema anaongea ukweli ama nini. Unaona? Ndio ukaona wale ma detective wakubwa utaona ataangalia tu mtu atakwambia pick me this guy. Kwamba ame detect kitu kwa huyu mtu that is wanting. So mi Big Boss simjui, lakini nimemuona kwa video yake ulifanya naye na nikamkubali sana. Kwamba alikuwa anafanya kazi kwa Ezekiel na akakubali kabisa kwamba Ezekiel tapeli. Ezekiel anapokaa ni Mavueni, mimi ni mzaliwa Mnarani. Unaona? Mnarani na Mnarani, Mavueni iko Mnarani, unajua? Mavueni iko Mnarani ward. Kule yako yeye ni Mitangoni. Unaona? Pale ni kwetu, tulikuwa tunawinda paa swara huko kwa hiyo msitu.
Pale amejenga.
So pale amejenga ni mahali because mimi when I was young tulikuwa tuwinda swara paa huko. So mimi niko na influence kushinda yeye. Kwa sababu watu nimesoma, classmates wangu, walimu wangu, students wenzangu nimesoma nao ni pale wako hiyo area Mavueni yote. Yeye ametoka huko Shanzu kuja pale. Unaona, nikamwambia kwamba ile anga ni yangu. Tawala mimi atapita wapi? Apiti. Pale asipochunga hata shamba ataikosa. You never know what is boiling on the ground. Pale anaweza vamiwa akatoa hii shamba akaikosa ile. Yes. So that guy is done and I know that now his mwisho wake ndio umefika. Mwisho wake umefika. Ezekiel is done. Na nilisema hivi ukaona ati ameenda mahakamani sijui nini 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 nini. Serikali yangu naishukuru sana. The Registrar of Society of Kenya, hongera sana. Yaani hongereni sana, na mimi nitafanya dua ya kuwabariki tu nyinyi mliotekeleza hiyo kazi hiyo. Ya kwamba muishi maisha marefu na uchawi wa Ezekiel usiwashike. Na Ezekiel nimeona kwamba anamtishia Mheshimiwa Rais kwamba anasema atamuua, kwamba sijui atamfanya nini. Mimi nitaomba ombi moja leo saa 9 ya usiku ya kuzuia kila aina ya prayer ambayo inatoka kwa Ezekiel kwenda kwa mtu yoyote duniani, si hata rais peke yake. Kwa hivyo hapo nitakuwa nimeweka blockage, spiritual blockage. Kwa hivyo nitaachilia kifaa kimoja, nitaweka alien mmoja, aende pale juu. Na wajua watu hawajui hawa aliens wanafanya kuona kwa ninio. They are not humans. Aende azuie maombi yote ya Ezekiel ambayo atakuwa anaomba pale isiende mahali popote. Na obvious haijaenda mahali popote. Tangu waanze kuomba mpaka sasa hivi mbona mambo yanaenda mwendea mrama tu. Mpaka akamuhonga mheshimiwa aliyekuwa yule mganga mwenzangu. Namkumbuka? Akaja akamtembelea akatoa pesa wapi? Aka influence mpaka ka gavana wetu, gavana akaongea kabisa kwamba Ezekiel is innocent because anatoa misaada. Kwa hiyo atoe misaada, aibe afu atoe misaada. Kwa hivyo hiyo anachanganya watu. Unaona? Anatumia science. Sawa? Na sisi tunamuona. Sisi ni the watchers, tunamuona. Kwa hiyo Ezekiel is done. Wewe kama unaenda kwa kanisa Ezekiel, nenda ukijua kwamba kwisha sasa hii utaenda kanisa gani? Si imefungwa? Ama inaendelea?
Okay, leo kumekuwa na event. I think walikuwa live, eh? I was watching.
TV.
Kwa TV ilikuwa inaendelea. Sasa sijui ni recording za kitambo ama ni service ya leo. I think walikuwa umeenda huko leo, was there service?
Sikuingia kule ndani, nilikuwa tu pale kwenye ile center pale juu.
Okay. Mitangoni pale. Kwa naye tu pale mitangoni pale. Siko tunatoka hapa Mnarani tunaenda disco huko Chonyi. Tunapita na pale tunaenda ngoma. Tulikuwa vijana wadogo kabisa. Kwa hivyo ni influence kubwa sana ambayo tuko nayo pande ile nyingine. Yeye ni vile ajui. Lakini mimi nilimwambia kwamba niko mpaka ndani hapo. Alivyoshindana kidogo nikamletea contractor wake. Uliona ile video? Ya contractor wake ambaye alifanya kazi pale. Na picha kidogo anakajua kweli huyu mtu uko ndani. Alafu ndo nikamwonyesha nyoka. Anasema kama nyoka yangu nataka uji. Mwambie nakuja.
Okay, leo kwa mfano tu mawakili wa Ezekiel wasema wanataka kukaa naye chini waone jinsi ambavyo mnaweza kumaliza haya mambo kinyumbani.
Si unajua kuna ile watu wanasema acha tumalize kinyumbani, tuache sheria kando, tukae chini. Then they table you with his lawyer sama Ezekiel one on one. Would you like to have that kind of a talk?
No, I don't want any kind of a talk with him. I want his soul.
You have any question? Ama tufunge?
Maswali yameisha.
Yeah. So any message maybe to his followers, kwa sababu definitely the people we are trying to talk to is not even Ezekiel directly, but his followers.
Just aluta continua. That's what I can tell them. Aluta continua. The struggle continues, and I'm not yet done with your father in the Lord, Ezekiel, because I need his soul for sure. I need his soul, and I'm coming slowly, nakula pole pole mpaka nimfikie, alafu nimchukue. When I'm done with that, now I'll rest my case. But as for now,
Kuna swali nimekumbuka. Kwenye hizi video zenye ulirekodi hapo mwanzo zenye zilikuwa publish kwenye mtandao, ulisema kwamba uko ready hata akikuja na ile contest wawekwe pale kwa uwanja, Ezekiel akuwe pale kwa uwanja, huko pale, uko ready kabisa, akiamua leo mnaweza enda.
Sawa. Yeah. Eh. Sawa. Nilisema, nataka nirudie, nilisema kwamba mimi niko tayari kamera kama hivi zisimame, alafu tuwekwe pale, alafu Ezekiel aombe, sawa, aite Mungu wake, sawa, kamera ziangalie, Mungu wake ashuke, sawa, alafu apewe muda, sawa, akimaliza na mimi niombe, sawa. I wanted to prove him wrong. I wanted to prove him that he is not worshiping God. Yes, the so-called God, unaona, that he is preaching at that altar. I wanted to prove him that whatever I do is what he does. So atoke huko, awaachie watu wa Mungu waendelee na shughuli zao. Eh? Yeye ni wa huku kwetu. What is he doing there? Hmm? Alafu to worsen the situation, he is, yani ye, so mimi niko ready. Sasa atasimama ataomba ni ombi gani yule bwana Pashwa? Acha nikwambie Pashwa, hii dunia iliumbwa na code. Sisi tunazijua. Tukizitamka tu hivi tunaweza tukaerupt vitu. So it's all about knowing the codes of the creation. Yeah, sijui hajafika hiyo level. So yeye haezi akaomba akasummon any hata angel ashuke kutoka higher dimension ama an entity ashuke from higher dimension. Mimi hiyo siku tungepangwa na yeye angekubali tu kuwekwa hivyo, hapo ndo ningemchapa live, ningemuondoa live kwa kamera watu wakiona, because ningeita entity mmoja ambaye anakujanga na moto na lightning, sawa, na angemchapa direct, yani angepigwa pale pale, yani pale pale, yani mngemwona akiliwa akibakishwa nusu ya mwili wake kwenye kamera. Ndio nionyeshe na ulimwengu kwa dunia kabisa kwamba mimi ni mtu aina gani. Yes. Na bado kuna matukio mengi sana ambayo nitakuja kufanya. Napanga kuja kupaa mchana wakati wa sherehe za serikali. So iko wapi ile sherehe pale? Nyayo Stadium. Napanga kuja kupaa wakati rais anatoa speech. Napanga kuja kupaa nije nitue pale Nyayo Stadium juu, nisimame juu ya hewa. Nimsalimie Mheshimiwa Rais. Na nimwambie Olonde wa Mungu ndio huyu anakusalimia na kwa heri, alafu nirudi kambi yangu. So that's what I'm planning in my next thing to do for the purposes of loving my country and promoting herbal medicine and also promoting this matters to do with the research on matters to do with entities. Yeah. Ili nidhihirishie kwamba dunia kwa ujumla kwamba Kenya tuko vizuri, tunaweza tukapaa hata mchana. Si ati unaona kama unaona tu ati ndoto ati mtu amepaa, hapana. I can do it practically live on camera. Yes, so that's what I'm going to do I'm planning it. Ni ile tu kwamba sijapata go ahead from my bosses, but I know I'll get the go ahead and I'll come and do that. So there's a lot that is coming. Yes. You can imagine ile uwanja kubwa ya Uhuru Park ni inaitwa Nyayo Stadium.
Yes.
Alafu wakati rais anatoa speech, alafu mtu akuje kwenye hewa asimame pale amsalimie Mheshimiwa Rais na Wakenya kwa ujumla, alafu aondoke. How will you feel?
You feel Kenya we have advanced. Yes. Yes. For me, I feel Kenya we have advanced. So that's where I want to go. Yes.
Asante sana kwa muda wako, labda Official Flex atumalizie show.
No, mi nitafanya tu au nifanye parting shot. Sawa sawa. So okay, so thank you guys for watching wherever you're watching from.
Parting shot.
This is Official Flexis and Pashwa TV. Pashwa has been my great friend and he's been posting all the videos that we did in Kilifi. He has traveled all the way from Vihiga, Nairobi, Mombasa to Kilifi kwa sababu ya Olonde wa Mungu. So keep on subscribing and following these videos, sharing with your friends so that whoever wants this message imfikie, itamfikia. Keep on subscribing. We thank you so much for giving us your sub and liking our videos. We always do it in a savage way here. You can do it prof.
Subscribe.
Yeah, keep on subscribing. Tutapin link ya channel ya Dr. Olonde so that if you want anything, kwa sababu amefunza hizi madawa zote hapo kwa channel yake. So his link will be on the first comment and it will be pinned. So go to his channel, subscribe. If there's one thing you can learn from there, we will all appreciate. And if you can reach him personally, tutaweka namba yake kwa screen pia. Reach him personally, uone unasaidiwa vipi, ama kuna kitu unataka kuuliza, utamuuliza tu. Thank you so much and bye bye. See you in the next video.